Mlikuja hapa mapema, mmevumilia na pia mimi sitawaleti down. Hiyo malori mnaona pande hiyo imejaa mbegu. Tumeelewana? Hakuna mtu ambaye atatoka hapa bila kupata mbegu. Tumeelewana? Na mimi nataka tukiwa waungwana, nikimaliza kuongea nikiwapanga, nikisema wanaume mwende hivi, wanaume mwende, mnakimbia mnaenda mahali mnaambia muende. Mara nyingi wamama wanakuwa organized. Tukiambia mama mkae hapa, wamama wanakaa. Vijana wanakuja kuangalia wamama. Nyinyi mmeshinda wao wanawake tangu asubuhi, mtawaangalia ya kutosha, mkuwe mmewaangalia ya kutosha. Wakati nawapanga na msikuja kuangalia tena, nyao tu mliona tangu asubuhi. Hawajabadilika. So tukaongea namna hiyo, mama pande hii, wazee pande hii, vijana pande hii, kila mtu lori yake, biashara inakuwa haraka haraka, pia mimi naenda nikapumzike. Si mnaona sauti yangu imepotea? Sauti imeenda, nimeongea, nimeongea, sasa kuongea imekuwa tabu. Na hii mbegu nimeambia wengine nikiwapatia mbegu kwa mfuko moja, ile kilo 2 ni shilingi 600. Kama una doubt, uende pale Kenya Seed Kitale, uende useme 6213, kilo 2 ni pesa ngapi? Ni 600. Na hii pesa ni ushuru wenu, tunaelewana? Ni pesa ambayo mnatoa ushuru, imeenda Nairobi, imekuja kwa county, tumeipangia shilingi milioni 150. Tumeweka kwa mbegu ili watu wetu wapewe mbegu. Na mimi napelekwa kwa Senate kila saa kwenda kuuliza maswali ya hii mbegu. Maana kuna wale ambao wanaamini ati mimi nipatie mtu mwenye ako na kitambulisho na ako na title deed peke yake. Ati watu wengine wote nisiwapatie mbegu. Mimi nikawaambia kuna wakulima ambao hawana kitambulisho, kuna wakulima ambao hawana title deed. Kwani ukipatia kijana yako shamba aenda alime pale eka moja, pia unampatia title deed? Na kama wewe unakaa kule Marakwet kwa mfano na umekodesha shamba Trans Nzoia, wewe sio mkulima wa Trans Nzoia? Na wewe kama ni mwananchi Trans Nzoia na umechukua shamba pale Sekendu pale Bungoma, wewe sio mtu ya Trans Nzoia? Mnachagua watu ambao hawajielewi. Au nafikiri nyinyi ni wadosi au hamuumii. Na mimi najua watu wangu wanaumia kweli kweli. Mimi nisiposhika mkono, kuna wale ambao wataenda kupanda mahindi ya lasia kwa store Kongo aenda akapande. Si ndio? Lakini kwa sasa hii miaka mitatu hii ni wanne tumepeana mbegu, hata kuja kwa ofisi na korokoro kuja kuomba chakula, kwa sababu kila mtu ako na nini? Ako na chakula nyumbani. Watu wetu, hakuna umaskini mbaya kama wa chakula. Ukivuna hii mahindi usiuze yote, hata kama umefinyika namna gani, weka kando kidogo ya chakula ambayo itakusukuma mpaka ifike mwaka ile nyingine. Hakuna kitu kibaya nyinyi wazee, hata nyinyi mnajua kwenda nyumbani, mama hana kitu ya kupikia watoto na wote wamekungojea. Ndio mnaona hao wazee wanapotea, wanaenda wanakunywa pombe, anakuja ni kama amelaluha kidogo, lakini ni kujifanya tu, maana maneno bado imeharibika. Mimi nawapanga na pia lazima mfanye nini? Mjipange. Nisikupatie mbegu hapa uanze kwenda kuuzauza kule kwa barabara shilingi 200 na 300, utakuwa unajiaibisha na pia unaaibisha Natembeya. Ama namna gani watu wawili? Mimi huwa siwataji majina, tunawaitanga na mniogolo, si ndio? Wanaitwaje? Hawa na mniogolo, mkiwapinga, mkiwapima pima kweli wanaweza kununua mimi? Mnapima hii wakora kweli? Wengine walipewa kazi kwa national government wakafutwa, wakafukuzwa, washindwa na kazi. Kuna wengine wamengojea wapewe kazi ya waziri, wameshindwa. Alafu president mwenyewe ambaye ameona hawa watu hawatoshi, ati anawaleta hapa wakuwe magavana wa Trans Nzoia. Kwani magavana wa Trans Nzoia ni watu ambao hawezi kazi nyingine ndio wanaletwa hapa? Mtu ambaye hajielewi atakuwa gavana kweli? Mimi tutakuja kupiga siasa hapa, si ndio? Hao ndio watajua kwamba hawajui na hiyo masuprano yao ama namna gani? Tutakuja kuwachapa viboko mpaka wajue Trans Nzoia. Na hao ndio waliweka kaunti yetu kwa shimo, maana walikuwa kwa Ford Kenya. Wakakula kila kitu, hata pesa ya mbegu walikuwa wanakula. Saa hizi wametoa uniform ya green ya Ford Kenya, hii ya UDA, hii ya yellow. Wanakuja hapa wanasema ati kwani wanafikiri tunapenda UDA? Sisi tunapenda UDA hapa kweli? Tunapenda UDA? Hii pesa yote ya ushuru. Hata nimetembea pande hii naona kule pande Cherangani wanalimalima mabarabara kidogo. Hiyo mabarabara wanadanganya kwamba iko Uasin Gishu na Elgeyo Marakwet. Hawasemi iko Trans Nzoia. Hadi sisi tunapata vitu ya kupitia kwa wengine ndio tupate. And yet tunalipa ushuru. Leo ukienda kwa mtandao ya Twitter, president mwenyewe ameandika pale anajenga barabara kule Homa Bay ya 5.6 billion moja. Alafu anajenga ingine ya milioni 758. One county. Na hapa Trans Nzoia hapa nothing.
Unabagua watoto wako, si ndio? Lakini mzazi mzuri sio kubagua watoto. Unafanya watoto wanachukiana hata wanaweza kuuana ama namna gani? Maana ile pesa ambayo inaenda Homa Bay ingine kwa Azimio ati maendeleo yote kuja hapa, maana viongozi wenu wanapeleka kule fitina, wanasema Natembeya amekataa maendeleo. Imagine ati wanafanya mikutano ile wanafanya, wanaita nyinyi pamoja dipoe, ati ndio Ruto akuje, ati kwa sababu ati Natembeya amekataa. Mnaona hii fitina hii watu kweli? Lakini hata ukikataa kutuletea maendeleo, Mwenyezi Mungu akule ugali. Mwaka ujao tunaenda kwa kura. Tumeelewana watu yangu? Nataka ukienda kura shika sikio. Hata yetu ni mtu yetu, ni mtu yetu. Huyo mtu yetu amekufanyia nini? Jiulize amekufanyia nini kama an individual. Ni maendeleo gani ambayo amekuletea itakuja kubadilisha maisha yako? Kama Natembeya analeta kilo 2 ya mbegu, mbona national government is leta kilo 5 ya mbolea? Alafu tuinue ukulima pamoja ama namna gani? Ili tuache biashara ya vitina vitina, oh huyu ni mkabila, huyu hataki watu wetu, huyu hataki nini. Baraza langu la mawaziri liko na Wakalenjin. Tormoi ni Mkalenjin. My deputy ni Mkalenjin. Nimeandika vijana wa Kalenjin pale kwa enforcement wako wamejaa pale. Ukienda kule madirectors kule Kitale ni Makalenjin. Hata kwa gari yangu mimi natembea na watu wa Kalenjin. Lakini hao wanaona mimi sio wa Kalenjin, tutakaa chini tuongee. Maana ni kama mtu akitaka kura yenu anapiga anatembea. Sijui maneno ilitoka wapi. Hata nilikuwa Narok, kuna vijana wengine wa Kipsigis, marafiki zangu. Wakitaka kuwa MCA wanakuja kwa ofisi kwa county commissioner, wanasema commissioner, tunaenda mkutano kulima wewe ili watu wetu watupatie kura. Mbona mnalima mimi ndio watu wapewe kura? Yaani nipigwe ni mtu apate kura. Na nyinyi mnajua wanaodanganya wanaochezea tu, because ukweli wa mambo ni kwamba mimi sibague mtu. Hata hapa waje niwaambie. Nikiangalia sura zenu za Mluya hapa, ya Mkisii hapa, ya Marakwet hapa, ya Mnandi hapa, ya Mkikuyu hapa, nyinyi wote mnafanana, nyinyi wote mmepigwa na matatizo kama mimi, ama namna gani? Hakuna mtu ataringa hapa atako na president anaishi vizuri na aseme ni nani. Iko kweli? Hata wakati wanapeana barua ya walimu ya TSC, wanagawaniwa State House. Ngapi inafika hapa Geta? Ngapi? Viongozi wetu wanapewa mabarua, wanaenda wanauza, mara hatuna pesa wanauzia watu wengine. So watu wetu next year, kura imefika. Kura imefika. Taifa la Kenya, tulia hapa bwana. Hey. Tukitaka Kenya ibadilike, msiangalie viongozi. Uwezo iko kwa mikono yenu. Enda chagua viongozi vile wewe unaenda kwa soko sawa, alafu unalipa pesa yako. Hata viongozi, piga viongozi msasa. Nyinyi mmechagua viongozi ambao kila siku ni kwa maredio, kwa magazeti, ati wameiba hivi, wamekoni sijui nani, sijui wamefanya nini. Viongozi wa Trans Nzoia mmetupatia aibu kabisa nyinyi watu. 2027 wacha mambo ya ukabila, tuchague viongozi. Taifa la Kenya litakata kuwa developed country. Kenya imeibwa, imeporwa na ikufi, kumaanisha kwamba Kenya iko na mali nyingi ambayo inatutosha sisi wetu. Sisi wote. Tumeelewana? Kama uko na mtoto nyumbani na hana kazi, usipigie serikali kura. Kama mtoto wako ako university na hana kazi. Kama wewe ni mgonjwa na huna pesa ya dawa. Kama unataka kula chapati, unaona chapati ndio ile, lakini huna pesa kununua chapati. Tumeelewana? Ama unataka kula nyama, maana huna pesa kula nyama. Leo hii watu yangu, kama huna pesa, nikisema nifunge hii mlango hii kwamba kama huna 50, 50 shilingi, wangapi watabaki hapa? Wala ambao mtabaki hapa msipigie Ruto kura. Tumeelewana? Maana ile umaskini hiyo ya kufanya nyinyi mtabaki hapa kwa sababu ya 50, ni serikali inapanga hiyo mipango. Tuko pamoja, lakini tuko pamoja. Na mshike vitambulisho na mshike kura. Hapana sema Natembeya alipita kitambo na wewe upige kura, nilipitishwa na nani? Lazima uamuke uende upige nini, upige kura. Na wale ambao mtaona wamechelewa, sisi tumechelewa kufika hapa. Utaona mama wengine anaona umebeba mbegu, anaanza mbio anakuja. Hata huyo apigange kura.
Mtu ambaye anachelewa kuja kuchukua mbegu inaenda kwa nyumba yake, ataamuka apigie mtu mwingine kura kweli? Hao ndio watu ambao wanaleta uongozi mbaya katika taifa la Kenya. Na nikimalizia watu yangu, sisi tunataka tukae kama jamii moja Trans Nzoia hii, tupendane kama jamii moja. Tuondoe mipaka ya ukabila, maana hiyo ni ushenzi kabisa. Kiongozi ambaye anakuja kuabudu hapa na kupreach mambo ya ukabila, wewe ni kabila hii, wewe ni kabila hii, huyu apende sisi, huyu mtu afanye arishwe kabisa. Namna gani? Afanye nini? Ashindwe, huyo mtu ashindwe. Nataka, maana hii Trans Nzoia ni Kenya ndogo, tumeelewana? Tukikaa pamoja, hata wale ambao wanalumbana sehemu zingine zote watasema, ai, mbona waungwana wa Trans Nzoia kabila zote na wapigani? Na watu kwetu jina nzuri watu wanakulia. Mimi najua watu wengi hapa wamesafiri kutoka Nairobi, ukisema unatoka Trans Nzoia, unaambia kule kwa Natembeya namna gani? Ama ukisema Natembeya ni gavana yangu, anakuambia kule Trans Nzoia, wanajua Trans Nzoia. Trans Nzoia ndio kaunti number 1 saa hii. Lakini mimi nikisema mambo ya education imeanguka, CBE imeanguka, nikisema mambo ya afya imezorotika, uongozi umekuwa ni baya, president anapanda gari na kutukana watu kwamba kuna mapendeleo, hadi wanakuja kunikamata mimi. Na unajua katiba inakubali Natembeya aongee vile anataka kama namna gani? Sasa wakinishika watakuwa wamebadilisha katiba. Unanirudisha huko, natoka nafanya nini? Naongea. Maana hii mdomo yangu hii kama bado iko, nitaongea mpaka siku ya mwisho. Wapata hiyo taarifa ya habari kwamba Natembeya ataongea.